Nafasi kubwa na nzuri kuweza kumpokea mwakilishi wa mufti wa Urusi ambaye aliyekuja katika mashindano haya. Mufti wenyewe wa Urusi ni huyu hapo anaonekana katika picha, na huyu ni mwakilishi wake. Ndugu yetu amekuja kumwakilisha mufti katika jaiza mashindano ya dunia ambayo yatakayofanyika kesho insha Allahu Taala. Kwa hiyo tumekuja kumpokea Mheshimiwa Akhil Karim katika wakati huu inshallah tunamkaribisha sana hapa Tanzania na tutamsikia mawili matatu. Baada ya hapo tutaomba tuwe pamoja sambamba kufuatilizia mashindano yote kwa ujumla wake, kwani Shekhe Arrawi Ainuddin Fadhil Samahatu Mufti Rusia yeye ndiyo muntakhabu hadha al-am li shakhsiyati al-alamiya li khidmati al-Quran al-Karim fi jaizatu Tanzania ad-duwaliya lilqurani al-Karim bikum yani fi diyari Tanzania wa tash'uru kaannaka fi baladikum insha Allah. Famadha tu'tina wa tu'ti ahlu Tanzania kulluhum ibra hadhihi alwasail al-i'lam wa hawla maji'ikum bi Tanzania.
أكثر لكي نتمكن أن نطور مشاريعنا المشتركة. فنحن أيضا نعرب عن انفتاحنا واستعدادنا كمسلم روسيا الاتحادية لكي يكون هناك النشاط أكثر وأكثر في العلاقات الدينية، العلاقات الإسلامية، وتعزيز القيم المشتركة المتمثلة في تعزيز المفاهيم الإنسانية والسلام والوئام والتضامن الإسلامي وطبعا التسامح الإسلامي. وأيضا هناك الفرص أكثر وأكثر لكي نكثف جهودنا في مواجهة الظواهر البائسة مثل التطرف والإرهاب وما إلى ذلك.
Amefurahishwa sana yeye kuweza kutua katika ardhi ya Tanzania mbele ya ndugu zake, akishukuru na akionyesha umuhimu wa namna gani tulivyokuwa na mahusiano mazuri Waislamu wa Tanzania na Waislamu wa Rusia, na hasa hasa katika upande wa Qur'ani tukufu, kwani kuna mengi yanayofanyika Tanzania, unakuta Warusi wanakuja hapa, na alhamdulillah leo amekuja yeye akimwakilisha mufti wa Urusi katika mambo ya mashindano ya Qur'ani. Anasema ni fursa nzuri, ni nzuri, ni nzuri, nzuri sana. Anasema wameipokea vizuri sana mwaliko huu ambao uliotolewa na Samahatu Mufti Tanzania Dr. Sheikh Abubakar ibn Zubair ibn Ali, ambaye alimkaribisha hapa mufti wa Urusi Fadilatu Sheikh Arrawi Ainuddin, mufti wa Diyaru Rusia, ambaye ni raisi Majlisul Muftina wa kule Urusi, ni raisi wa baraza la mamufti wa Urusi. Anasema amefurahishwa sana kuweza kufika katika eneo kama hili, na anaomba Mwenyezi Mungu mambo yaweze kukaa vizuri kama yalivyokuwa nyuma.
Qur'ani ndiyo mkombozi, unaweza ukamkomboa mwanadamu na kumtoa katika tabia mbovu mbaya ambazo hazipendezi na zinapigwa vita duniani, hazifai kibinadamu. Kwa hiyo Qur'ani peke yake ndiyo ufumbuzi wa mambo kama hayo. Kwa hiyo ziara hii itakuwa na faida nyingi sana, mashirikiano ni mengi sana, na ziada hapo kama tulivyosema kwamba alimshukuru sana pia, ziada kumshukuru Samahati Mufti Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali kwa mwaliko aliopeleka kule, na wao wameupokea kwa sababu udugu wao na Tanzania ni udugu wa hali ya juu na ni udugu ambao umekaa katika misingi ya Qur'an na misingi ya maendeleo na kuifungua dunia. Lakini pia akamshukuru Sheikh Athmani Ali Kaporo ambaye yeye ni ndiyo mwandalizi wa ile awadi yenyewe ya Tanzania kwa juhudi zake na kumwahidi na amemhakikishia kwamba yote mazuri ambayo yanayotarajiwa kuonwa na kushuhudiwa na wananchi wa Urusi na Tanzania. Kwa hiyo ni fursa nzuri ya wao kukaa zaidi na kuendeleza kuyapanga yaliyokuwa ni mazuri zaidi. Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa mambo ambayo mazuri ambayo mgeni wetu ametueleza, na inshallah tukae mkao mzuri wa kuongeza mahusiano na mafahamiano na kuendeleza jambo la Qur'an ili faida kwa ajili ya faida ya wanadamu wote na hasa Urusi na Tanzania kama ndio marafiki wawili ambao tayari wanaingiza mahusiano ya awali. Inshallah.